Wameshindwa kuja. Kwa hizi meza ambazo hazina watu, sio kama zimekosa watu, zimeshalipiwa na mpunga ushaingia kwenye benki. Kwa hiyo na inshallah jambo lolote la kheri haliwezi kukosa mkono wa Mwenyezi Mungu. Shughuli hii inasimamiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri tu. Viongozi na wanachama wa Jumuiya ya Volunteers Development, wageni wetu kutoka Mombasa, wafadhili mbalimbali, viongozi wa serikali, na mimi kwanza nichukue nafasi tena kuwashukuru. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulikuwa Lamada na mambo yalikwenda vizuri, lakini baadaye nikaambiwa mkafanya nyingine, mimi sikupata bahati na ikaenda vizuri, na hii inshallah mambo yatakuwa mazuri, sababu lengo kubwa ni kuchanga mpate kujenga community center. Na ni kweli kama mtakumbuka, niliwashauri mtafute kitu ambacho kitakuwa kina consistent, na mmeamua mmenunua ardhi, sasa mnataka kujenga. Kujenga sio lazima uanze na milioni 400, 500. Unaweza kuanza pia na milioni 10 tu au 500,000. Pole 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 unajikuta nyumba inakwenda. Na kwa vile kama sasa jambo la heri, basi Mwenyezi Mungu ataisimamia vizuri. Sasa mmeeleza vizuri, community center hii itakuwa na maktaba, itakuwa na sehemu ya watu kufundishwa. Mimi hapa Ilala naingia misikiti mingi, lakini msikiti mkubwa naingia sana ni Maamuri. Na Maamuri napenda kwenda sababu wanafanya shughuli zao kisayansi. Siku ya Ijumaa hutuba inaanza 7 kasorobo, 7 kamili watu wanasali. Kwa hiyo inatoa fursa kwa mtu kujipangia naye mambo yake baada ya kuja kusali. Sasa kuna misikiti mingine hujui imamu kamkabili. Sisemi kama anafanya nini, sababu kila mtu ana staili yake. Lakini hoja yangu kwa mtu anahutubia au anatoa mawaidha kwa saa 1:30, hata kutoka pale ukimuuliza umesema nini mwenyewe hajui, na wewe uko ndani hujui umesikia nini. Lakini Maamuri kwa sisi watu wa sisi, mtu kama mimi ambao uwezo wangu sio mkubwa kama meza kuu, wanaokotokota na mimi nakwenda napeka mitaani. Kwa hiyo inasaidia. Kwa hiyo community center hii itasaidia kutoa elimu, kuwasaidia vijana na wao wakaijua vizuri nini dini yetu. Kwa hiyo mmefanya jambo jema sana na inshallah mtafanikiwa. Na sisi tutafuta nguvu zingine za nje ili muweze kupata misaada na muweze kuweza kutimiza azma yenu. Lakini tulipata experience huko nyuma. Kwa mtu anakaa hapa anapenda pesa kile, anaona tu anakuja kumimpress mtu, anaahidi pesa nyingi, lakini baadaye hatoi. Akifuatiliwa anakasirika, na yeye mwenyewe ndo alitoa ahadi mbele za watu. Kwa hiyo alitaka kama vile kuonesha watu atatoa pesa nyingi, kumbe uwezo wake ni mdogo. Sasa hili sio jambo jema, wala si jambo la kiungwana. Kuna neno gumu limeandikwa hapa, sitaki kulitumia, lakini niombe, kama huna kitu tupe dua. Usiseme tu unatoa milioni ngapi wakati huwezi kutoa hizo pesa. Haipendezi kuharibu vitabu au kuharibu hesabu za viongozi wetu wa VID sababu tu unataka tu kutaka kuonesha watu kama una uwezo au kumbe huna uwezo. Na sasa sio kama unafanya makusudi tu. Sasa kuna sehemu nyingine unakwenda kupeleka mahela huko, tena unapeleka mahela njia tofauti kabisa na njia za halali. Unaacha familia yako, unakwenda kuwapigia watu wa mitaani, unaharibu utu wako, unaharibu heshima dini yako, na unaharibu thawabu zako, na unajipalilia moto mwenyewe kwa pesa ambazo sio za kwako. Kwa mimi niombe, kila ukitoa ahadi, timiza ahadi yako ili jumuiya hii iweze kukamilisha mambo yake.
Na mwisho kabisa niwapongeze. Hata alikuja hapo kutoa kuhighlight mambo ya VID, kazungumza vizuri sana. Amezungumza kwa kuhamasisha, amezungumza kwa uweledi mkubwa, amezungumza kwa mapenzi, amezungumza kwa ikhlasi kubwa. Kwa hiyo kwa maneno yale peke yake Mwenyezi Mungu anafurahi, na malaika ambao wako ndani, maana hivi ni viwanja vya peponi. Jambo lote la heri ni jambo la peponi. Kwa hiyo tuombe Mungu niwapongeze kwa kila juhudi zenu ambazo mnataka kuzifanikisha ili azma yenu iweze kufanikiwa. Nawashukuru tena, na mimi nitanunua vitu viwili vitatu, lakini nitaviacha hapa ili vipigwe tena mnada na viweze kuzalisha pesa zingine ili zirudi ziingie tena kwenye mfuko. Au yule ambaye atakayemtunuku, atakayempenda nitampa, si kwa nia, si kwa maana hiyo, maana msianze oh Ramadhani, si kwa maana hiyo. Tena tafuta mtoto mdogo tu basi, maana ilikuwa ni kuvunja mzizi wa fitina. Kwa hiyo nawashukuru sana waandaji wote ambao mmehusika na shughuli hii, hongereni sana na fanya jambo jema, na Mwenyezi Mungu atakuwa nanyi. Asante sana na Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri.
Mashallah, shukrani sana mgeni rasmi kwa maneno mazuri, lakini pia kwa kutuondolea wasiwasi kwamba viti unavyoviona au meza unazoziona tupu, meza zake zililipiwa, na hilo ndio jambo la msingi kubwa kabisa pengine kuliko yote. Tuna.